Ondoka nikatoka nje, kaenda hapo, nikaenda kwenye kijiwe cha tangawizi, tukawa tunakunywa tangawizi. Kwa baadaye nikaona watu wanakimbia kurudi humu ndani. Kuja kurudi nikakuta mlango ule wa kwanza ule unawaka moto. Nikawahi sasa na mimi kwenye mlango wangu huu wa mwisho huu. Nikawahi nikaja kufungua haraka haraka, nikakutapo na watu wa kunisaidia. Tukaingia tukaanza kuokoa okoa, tukaokoa vingi. Tulipookoa vingi tukaweka pale. Kwa baadaye tukaanza kutafuta bajaji ya kuja kutubebe hata mzigo. Moto ukazidi kuwaka mpaka na hili jengo likataka kuanza kuungua.
Pigiwa simu kabla sijafika nyumbani, nikapigiwa simu kwamba duka lako huku limefanyaje, limeungua. Ukimbia kuja kufika hapa dukani, moto unapiga nani, ushaishiria inaingia lile la tatu. Sikupata namna ya kuokoa kitu chochote wala sijatoa kitu chochote.
Mimi naitwa John Wanga, ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Geita. Tukio hili lilitokea juzi usiku majira ya kama saa 2 kasorobo, na Mheshimiwa mkuu wa wilaya aliniagiza na nilitekeleza, nikafika eneo hili. Lakini baadaye niwashukuru wananchi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya walifanya kazi kubwa, waliondoa zile canopy ambazo zingeweza kusambaza moto mtazi moto ungeweza kupanda kwenye bati, lakini kuna canopy hizi waliziondoa. Kwa hiyo wakaucontain moto katika jengo hili, vinginevyo ingekuwa eneo lote hili lingeweza kupata maafa nani ya tatizo kubwa, na tungeweza kuingia kwenye maafa ya kupata madhara ya kibinadamu.
Dr. Stanley Luago ni mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Geita. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tulipata taarifa ya tukio la moto siku ya juzi na tuliweza kufika eneo hili na kushirikiana na wananchi kuweza kudhibiti moto huu ili kusudi usiweze kuleta madhara katika maeneo mengine, na tuliweza kufanikiwa kudhibiti na ukawa umesababisha madhara katika hili jengo moja. Lakini nichukue fursa hii kwanza kabisa kuwapa pole wananchi ambao wamekumbwa na hili tukio, lakini niendelee kusisitiza, juzi tulisisitizana usiku ule kuchukua tahadhari za kinga na tahadhari ya majanga ya moto katika maeneo yetu ya biashara na katika maeneo yetu ya makazi.
Imetokea ajali ya moto, lakini bado watu wengine badala ya kuokoa wao wanaanza kuchukua nguo na bidhaa zingine kupeleka wanakojua. Ni desturi na jambo baya mno. Mwenzio alitarajia umekuja kuchukua zile nguo ambazo zimebakia badala ya kuungua moto uzitunze mahala umpe, lakini wewe zile nguo unachukua unapeleka unakojua mwenyewe. Huo ni wizi. Tabia hii na hii roho sio nzuri sana, si jambo jema, na huo si utanzania wetu. Badala ya kusaidia mtu aliyepata na janga, tena unamuongezea majanga mengine. Ni bora hii tabia ikafichuliwa ndani ya mtaa au kijiji chenyewe, lakini pia ndani ya watu tulioko hapa sokoni, kwa kuimarisha uongozi wa soko, lakini pia kudhibiti vitendo vya watu ambao tabia zao ni hizo. Wao kwenye janga, wao ndio kwenye kutafuta mali za wizi. Hilo sio jema, na wote waliofanya vile, mi naomba tu uongozi wa kijiji hiki uanze kuwafuatilia nani kachukua bidhaa ya mtu kwa wizi. OCS sio kama OCS. Naomba OCS ushirikiane na viongozi wa kijiji hiki na viongozi wa soko, tunakwenda kuwabaini wale wote ambao wamechukua vifaa vya wenzao kwa wizi badala ya kuwasaidia. Na mimi niwatangazieni msamaha, kama unaweza vilete vitupie pale.